Na vijana wakipata mpira hataki kuachia haraka, anakuwa na hamna wa kucheza.
Na unajua katika njia za mipira kuna sehemu ambazo unatakiwa usiuachie kwa haraka.
Haya, Rafael Daudi kaipenyeza mbele kwa Mahadhi, jaza ndani huku na pasi ile kwa Emmanuel Martin, Yanga anapata goli. Emmanuel Martin Joseph dakika 60 anaipatia Yanga goli baada ya mabadiliko ya wachezaji wengi kweli kweli. Hatimaye Rafael Daudi alipenyeza pembeni kule, Mahadhi akasema huenda nisifunge, lakini hata asisti. Goli moja kwa Yanga.
Na kitu kizuri kwamba mtu ambaye alikuwa anatakiwa umalizie mpira ule ndio mpira ambaye ameweza kumalizia, kwa sababu watu wengine wanavyocheza mara nyingi kwamba yule ambaye anatakiwa amalizie anakuwa hapewi, lakini kwamba watu wanacheza.